Ndugu zangu wapendwa, kitu kimoja kimefanya hapa Makabe muda huu pawe na umati mkubwa namna hii, na kitu hicho ni kifo, kifo ambacho huwa hakikwepeki, kifo ambacho hakibagui, na kifo ambacho hakibishi hodi, hakitoi taarifa kwetu sisi na kusema nakuja wakati fulani, kinakuja tu. Na ndio maana tumesikia katika Injili kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, mwe kama watu ambao wanamsubiri Bwana arudipo harusini, ili mumfungulie. Na mkishamfungulia, yeye anawakaribisha chakulani na atawahudumia. Ni nani aliyejua kwamba siku kama ya leo tutakuwepo hapa Makabe? Na kifo kilivyo kinatondolea hata wale wapendwa wetu, wale ambao bado tunawahitaji, wale ambao bado wana faida katika jamii. Lakini mtu aishi mpaka lini? Miaka 100, miaka 50 au mingapi? Mtu aishi mpaka lini? Lakini tumesikia kwamba katika somo la kwanza, mwenye haki japo amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kweli tungependa mpendwa wetu Profesa Prosper Honest Ngowi aendelee kuwa pamoja nasi, kwa sababu kweli tunamhitaji, lakini ameondoka. Na Biblia inasema mwenye haki japo ameondoka atastarehe. Angekuwa sio mtu wa haki, angekuwa si mtu ambaye anamwogopa Mungu, tusingekusanyika hapa. Yaani angekuwa ni mtu ambaye maisha yake ni ya hovyo hovyo, umati huu wa watu usingemkusanyikia. Yeye aliishi vizuri kadiri ya mafundisho ya Kristo, na ndiyo maana leo hii umati huu uko hapa, na pia kwamba yeye ameletwa hapa kanisani ili kumwombea huruma ya Mungu. Manake wale ambao walibatizwa ndani ya kanisa na wakaishi vizuri kadiri ya mafundisho ya Kristo na kanisa, Wanapomaliza muda wao hapa duniani, pia tunawaleta pale pale ambapo walibatiziwa ili kuwaombea huruma ya Mungu ili wapumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu awakaribishe katika ufalme wake huko mbinguni. Umati huu wa watu ambao naona hapa, mapadri ambao wamefurika hapa siku hii ya leo, yote haya yanashuhudia kwamba Profesa Prosper Honest Ngowi alikuwa mtu wa namna gani, kwamba huyu alikuwa wa kipekee katika jamii, wa kipekee kabisa, na watu wengi wamesikia habari zake wakati akiwa hai, mambo makuu ambayo amekuwa akifanya katika maisha yake kwa ajili ya jamii. Amekuwa akielimisha watu kutokana na elimu aliyopata, watu waondokane na umaskini, watu waishi maisha mazuri. Kwa hiyo amekuwa akienda huku na huko, anatoa semina, yupo kwenye makongamano, masuala ya kiuchumi, ili kuwasaidia watu waishi maisha mazuri zaidi. Maana kuna watu ambao wanapaswa kusaidiwa aondokane na hali duni, awe na maisha mazuri zaidi. Mfano, kuna watu ambao unaweza kukuta mfanyabiashara mdogo, unakuta kama mama hivi yupo kando ya barabara anauza kwa mfano mahindi ya kwenda kuchoma, yapo labda kwenye ndoo au kwenye kapu, yako mengi mengi tu. Alafu anapita mtu anamwonea huruma huyu mama ambaye anapigwa jua pale kwa ajili ya yale mahindi na anataka amsaidie. Kwa hiyo hanunui, angependa asinunue si mhindi moja miwili mitatu, lakini achukue yote ili huyu atoke pale. Lakini kuna wengine ambao ukiwaambia nachukua yote wanakataa, wanakataa. Anakuambia kwamba ukinunua yote, ukichukua yote, nitafanya kazi gani? Sasa huyu profesa alikuwa akijaribu kusaidia watu kama hao na watu wengine, kwamba kukaa kwenye jua masaa na masaa haikusaidii. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye amekuondolea ule mzigo, unashukuru Mungu, unaenda nyumbani, unaenda kufanya kazi nyingine za kiuchumi. Huu ni mfano mmoja tu kwamba kuna watu ambao wanahitaji kusaidiwa, waelimishwe, wajikamue kiuchumi. Alifanya kazi hiyo huyu Profesa Prosper Honest Ngowi kujaribu kuwasaidia watu. Na katika magazeti utakuta anaongelea mambo mbalimbali ya kiuchumi, semina mbalimbali amekuwa akitoa. Na kwetu sisi Wakatoliki, mwezi Januari kwa siku tarehe 27 kule uwanja wa Mkapa, wakati imefanyika washa iliyoandaliwa na halmashauri ya walei jimbo, alikuja akatoa mada Kwa ajili ya kundi zima la watu, sio wale ambao walikuwepo pale tu, hata wengine ambao walikuwa wanamsikiliza kwenye vyombo vya habari. Huyu profesa hakupenda kubaki na ili elimu peke yake, kwamba afaidike yeye mwenyewe peke yake. Alipenda kuwanufaisha watu wengine pia. Wako watu wengine ambao wanaweza kuwa matajiri, wanaweza kuwa na elimu, lakini wanakuwa na ubinafsi. Wanakuwa na ubinafsi. Yeye hakuwa mbinafsi. Elimu aliyoipata alijaribu kuisambaza kwa watu mbalimbali, kuwasaidia katika maisha yao. Hivyo tunasema kwamba matendo ya maisha yake yanamshuhudia. Matendo ya maisha yake yanamshuhudia kwamba alikuwa mtu wa namna gani. Hata ninyi ambao mmekusanyika hapa mnashuhudia kwamba huyu alikuwa mtu wa namna gani katika jamii. Ndugu zangu katika Kristo, Profesa Ngowi angeweza akamua kujikalia tu na maisha akaenda. Angeweza kama wanavyofanya watu wengine. Hakufanya hivyo. Alijaribu kusaidia jamii. Yeye ni mfano wa kuigwa na wasomi wengine ambapo katika vyuo vyetu, kwamba watumie fursa pia za kutoka kutoa semina kusaidia wanajamii. Ndugu zangu katika Kristo, pamoja na yote hayo, kuna kitu kimoja kwamba maisha hapa duniani yanapita. Pamoja na yote, lakini tujue kwamba maisha hapa duniani yanapita, na kifo ni mwisho wa maisha ya hapa na kinaanzisha maisha mengine. Kwenye ile somo la kwanza tumesikia kwamba mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake hata starehe, bado ni kijana kama sisi huku, bado ni kijana, alikuwa kijana. Kuna watu wanaishi miaka mpaka 100, lakini ameishi miaka hiyo. Na wanasema uzee uliokamilika sio wingi wa miaka, hapana, sio wingi wa miaka, ila utakatifu wa maisha. Huo ndio uzee uliokamilika. Kwa hiyo huyu Profesa Ngowi, kutokana na ile aina ya maisha aliyoishi, ni sawasawa na mtu ambaye ameishi miaka mingi. Kwa hiyo miaka ambayo ameishi na yale mazuri aliyofanya ingekuwa ni sawasawa na mtu ambaye ameishi miaka mingi, sijui 90, 100 na kadhalika. Kwa hiyo uzee ulio mkamilifu ni utakatifu katika maisha. Hicho ndio kitu muhimu zaidi. Huyu anatufundisha kuishi maisha mazuri. Yale matendo ambayo aliyokuwa anafanya yanaushuhudia maisha yake yalivyokuwa, kwamba alimwogopa Mungu na anapoondoka katika ulimwengu huu ameondoka katika hali ambayo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atampokea katika ufalme wake. Na sisi ambao tuko hapa na kwamba tumemleta hapa ni ushahidi kwamba huyu alijitahidi katika maisha yake. Angekuwa hakujitahidi, au alifika mahali akaacha imani yake, asingeletwa hapa. Lakini ameletwa hapa kwa sababu aliishi imani yake mpaka pale kifo kilipomkuta. Ndugu zangu katika Kristo, tukio hili linasikitisha. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, maana saa tusiyoijua ndiyo mwana wa mtu anakuja. Yeye alikuwa na safari zake za kwenda Morogoro na kifo kikamkuta, wala hakuwa anajua kwamba anaenda kufa, hamna, lakini kifo kimemkuta. Kifo chaja wakati wote ule. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie, taa zetu ziwe zinawaka na muda wote tuwe tayari kwa lolote ambalo litakuja, kwa lolote lile. Kwa nafasi hii nitoe wito kwa madereva, hasa hao madereva wa magari makubwa makubwa, malori, ambao wamekuwa wanaendesha magari bila kujali maisha ya watu wengine. Wapo wanaendesha utafikiri ni walevi, utafikiri labda ni wenda wazimu, na matokeo yake ni kuondoa uhai wa watu wasiokuwa na hatia. Kweli inasikitisha sana kuona kwamba maisha ya mpendwa wetu Ngowi yamesitishwa kwa namna ile, kwamba inawezekana mtu anafanya uzembe barabarani alafu anamaliza maisha ya mtu au maisha ya watu. Inasikitisha sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva wote, hasa wa magari makubwa, kujali maisha ya watu wengine barabarani kwa kuendesha magari yao kuendana na taratibu za barabarani. Vinginevyo watatumaliza. Vinginevyo watatumaliza. Na hata madereva wengine kuwa makini. Kuna gazeti nimesoma jana linasema kwa mwezi wa tatu zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha yao kwa sababu ya ajali. Mwezi huu wa tatu zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha yao kwa sababu ya ajali za barabarani. Hii inasikitisha sana kwamba wengine wanaendesha magari bila kujali uhai wa watu wengine, ama wamelewa, ama hawajui jinsi ya kuendesha magari, wanaingia tu barabarani, au pengine mtu amechoka sana, sijui. Lakini wote ambao ni madereva, napenda kuwaomba tuwe makini ili tusije tukamaliza maisha ya watu ambao hawana hatia. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumwombea huruma profesa wetu Prosper Honest Ngowi. Huruma ya Mwenyezi Mungu amkaribishe katika ufalme wake, maana kifo kimekuja ghafla. Kifo kimekuja ghafla. Hakujua kwamba anaenda kufa, na hivyo anahitaji sala zetu ili kile chochote ambacho kinatokana na udhaifu wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu amsamehe, amkaribishe katika ufalme wake. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, na tunaamini kile ambacho Kinatokana na udhaifu wetu tunapomwomba Mungu kwa wale ambao wameshatangulia, Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumwombea huruma ya Mungu, kwa sababu ilikuwa ni kifo cha ghafla. Mwenyezi Mungu aangalie yale mazuri aliyotenda katika jamii, na kutokana na hayo mazuri aliyotenda katika jamii apate kumsamehe na kumkaribisha katika ufalme wake wa mbinguni. Tuiombee familia yake, ndugu jamaa na marafiki, na kwenye chuo au kwenye vyuo ambapo amekuwa akifundisha, wamepoteza mtu muhimu ambao alikuwa anamhitaji. Tuwaombee wote hao wawe na moyo wa imani. Ni pigo kweli, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Kristo alituambia, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika tukio hili ambalo tumenyang'anywa yule mpendwa wetu, twende kwa nani? Huyu aliyetuambia kwamba njooni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, waliokuwa wanafunzi wake na kadhalika, nendeni kwa Kristo. Yeye ndiye kitulizo chenu. Yeye atawafariji katika kipindi hiki ambacho ni kigumu. Basi ndugu zangu, na sisi pia tujiombee katika ibada ya misa takatifu. Mwenyezi Mungu atupatie ule moyo wa kujiandaa, maanake hatujui siku ni ipi. Kila wakati tuwe tumejiandaa ili kusudi atakapokuja atukute tuko safi, tuweze kwenda salama kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.